Klabu ya Wekundu Msimbazi ambaye leo ameweza kuzungumza sasa kwa mara ya kwanza mara tu baada ya kuweza kutua nchini Tanzania, na ameweza kuzungumzia mafanikio yake, lakini pia amehakikisha anazungumzia swala zima la kuisogeza Simba mbele zaidi. Lakini pia niko na usajili kumuhusu Bobosi ambaye huenda akatua katika klabu ya Wekundu Msimbazi siku si nyingi mara tu baada ya kuweza kubainika kwamba mchezaji huyo kutokea Vipers ya nchini Uganda ni chaguo sahihi kabisa la kocha mgeni ama kocha huyu mpya wa Simba ambaye ni Zoran Maki. Karibu sana niweze kukujuza kwa undani taarifa hizo zote nimekukusanyia mtazamaji wa Zuma Online TV. Cha msingi bakia hapo hapo na usije ukatoka ili uendelee kupata taarifa hizi kwa kina zaidi. Yes, inafahamika mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari imekwisha kuwatangaza rasmi baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili, lakini pia kuna sajili nyingine ambazo bado hawajaziweka wazi, na kama tunavyofahamu rasmi sasa majira ya saa 7 mchana kila siku wamekuwa wakiweza kuwatangaza ama kuweza kuweka wazi kuhusiana na ule usajili ambao wameweza kuufanya. Miongoni mwa usajili ambao klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuufanya ni pamoja na usajili unaomhusisha Moses Phiri ambaye tayari amekwisha kusainiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia Victor Akpan, alafu tuna Habib Kiombo, lakini pia tuna mchezaji Nasoro Kapama kutokea katika klabu ya Kagera Sukari. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kutambulishwa sasa rasmi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa inaelezwa kwamba mchezaji anayechezea katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda ameweza kutajwa rasmi ama moja kwa moja na viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni baada ya pendekezo la kocha Zoran Maki ambaye ameweza kupendekeza kijana huyo ama midfielder huyo mwenye umri wa miaka 20 aweze kusajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Midfielder huyo kutokea Uganda aliwahi kucheza ligi kuu ya Uganda, Uganda Premier League, na ameweza kucheza katika misimu ya mwaka 2018, 2019, 2019, 2020 na 2020 na 21, lakini pia na hivi sasa amekwenda kuhitimisha msimu wa mwaka 2021, 2022. Baada ya kelele nyingi za usajili, tayari mchezaji huyu atatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya kocha Zoran Maki kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuchagua wale wachezaji ambao wanatamani kucheza nao katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2022 2021. Ikumbukwe Bobosi amezaliwa Disemba 3, 2001, ni kijana mwenye umri wa miaka 20. Kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi inaonekana imesajili vijana ama imeweza kusajili baadhi ya wachezaji wenye umri mdogo, ikiwa ni rasmi sasa kuweza kuachana na wale wachezaji ambao miaka yao imesogea. Lakini imeelezwa pia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi huenda ikaachana na baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kutumikia katika misimu iliyopita, na wachezaji wanaotajwa sana ni pamoja na Meddie Kagere, lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ni Chris Kope Shimba Mugalu, lakini pia wachezaji wengine ni kama Boko na wengine tayari wamekwisha kuachana na klabu hiyo akiwemo Rally Bwalya ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini, pamoja na Pascal Wawa ambaye kwa sasa bado haijajulikana anahudumu katika klabu gani. Hivyo Simba kwa sasa inasuka kikosi chake kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023 ili kuhakikisha kwamba wanarejesha makombe ambayo wamekwisha kuyapoteza, likiwemo kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kombe la shirikisho pamoja na ngao ya hisani ambayo vyote hivyo vimekwenda katika klabu ya Young African. Asante sana kwa kutizama Zuma Online TV, lakini kwa uchache sana niweze kupitia zile comment mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu ambao wamezituma moja kwa moja kupitia Zuma Online TV. Na wewe pia unaweza kutuma comment yako na mimi moja kwa moja nitakuwa ninaisoma kupitia hapa hapa Zuma Online TV. Huyu anaitwa Letas Matema anasema Kibu naye ajirekebishe kwa mpira wake wa papara, kwani huo sio mpira wa Simba, anatumia nguvu badala ya akili. Asante sana Letas, na umeweza kueleza kuhusiana na swala zima la usajili na wale ambao wanaondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Asante kwa ushauri wako. Lakini pia Letas Matema umerudia tena ukasema Mugalu, Tadeo, Boko, Kagere, Mhilu hao waondoke. Asante sana, bila shaka Simba Sports Club wameweza kukusikia na asante sana kwa komenti yako hapa Zuma Online TV. Huyu anasema anaitwa Agnes Nyenyema, anasema kaka, hivi Miquissone karudi Simba. Haya, asante sana, endelea kutizama Zuma Online TV. Taarifa hiyo kuhusiana na Jose Luis Miquissone niko nayo na hivi punde tu nitakuwa naileta moja kwa moja kwako wewe mtazamaji. Asante sana Agnes Nyamela, lakini pia ukasema nitashukuru kwa hilo. Haya, asante sana, bila shaka Simba wanakusikia, lakini pia sisi Zuma Online TV kazi yetu ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote za uhakika za kiburudani pamoja na za kimichezo, na ndivyo ambavyo nitafanya na utapata taarifa hizo moja kwa moja. Huyu anaitwa Musa Matogo anasema Mungu akubariki John Bocco huko unakoenda, tutakukumbuka sana. Haya, asante sana Musa Matogo kwa komenti yako nzuri kabisa kuhusiana na swala zima la Bocco kuweza kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi inavyoelezwa namna hiyo. Huyu anasema anaitwa Zakaria Gidosi anasema Bocco, Kagere, Mugalu waondoke. Haya, asante sana, bila shaka umeweza kusikika pia. Huyu anaitwa Yuda Sla anasema usajili wa Simba 2022 2023. Asante sana kwa ujumbe wako, umeishia hivyo. Huyu anaitwa Fredrick Ipembe anasema tunawapenda Zuma Online TV kwa habari za ukweli, pamoja sana Zuma Online TV, na sisi pia tunakupenda sana. Endelea kufuatilia Zuma Online TV, lakini pia weka komenti yako kadiri unavyoweza, share pia ili na wengine pia waweze kupata taarifa.